Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni kuhusu Paula wa Kajala. Paula amerudi mjini sasa. Hapa ndo utaona gym inafanya kazi. So Paula alizidi kushambuliwa na watu na wengine wakiwa mashabiki kuwa amekuwa mshangazi, lakini sasa Paula ameweza kuyajibu mashambulizi hayo yote ambayo watu walikuwa wanamsema, haswa kuhusu mwonekano wake kipindi anajifungua kama remember, na mambo mengine kama hayo. Wengine mpaka wakaanza kumuita Paula lishangazi, wengine kumwambia kama amefubaa na kwamba yani urembo wake ambao alikuwa nao awali sasa hivi haupo. So tunajua kwa kawaida mwanamke akijifungua mwonekano huwa unabadilika. So kwa haya mashambulizi ya mashabiki kwa Paula ni maneno tu na ni muda tu. Yani huwa kwa kweli ina take process mpaka mwili urudi ndo unakuwa sawa. Sasa mi najiuliza watu walitaka mtoto wa Paula alelewe na nani jamani, eh? Mtoto wa Paula anyonye nini sasa? So Paula kwa kweli kavumilia mambo mengi sana, lakini katika miezi 6 mtoto wake kukua, Paula ameanza kuja kinamna nyingine kabisa. Mkikumbuka kuna interview hivi majuzi Paula alifanya na Marioo. Watu walikuwa wanasema kwamba Paula amekuwa mzuri sana, yani actually ni mzuri sana, kametulia, hakana mambo mengi, yani ni mrembo. Yani kwa kweli huwezi ukajua kwamba Paula kazaa au kwamba ana mtoto. Yani kwamba sasa hivi urembo wa Paula umeongezeka. Sasa nikurudishe nyuma kidogo, kuna picha fulani hivi Paula alipiga na mama yake Kajala, walikuwa wamevaa vigauni fulani hivi vikubwa vikubwa. Watu wakaanza kusema kwamba Kajala anaonekana mdogo kuliko mtoto wake Paula, yani kwamba Paula anaonekana ana sura ya kimama. Sasa ukiachana na maneno haya yote, sasa Paula sasa hivi kaja na picha yake ya kipekee, picha mpya, yani photoshoot. Na hivi ndivyo watu walimiss Paula. Maana kama wengi tunavyojua, Paula anapenda sana kufanya photoshoot. Sasa photoshoot kama hizi ndo watu walikuwa wanamiss kwa Paula. Na kwa watu wengi walianza kumfahamu Paula kutokana na picha zake za Insta toka kipindi kabla hajaanza hata mahusiano na Rayvanny na hata kabla ya kuzaa alipokutanaga na Marioo. Yani photoshoot zake zinakuwaga very fashionable. Sasa kutokana na mazoea ya mashabiki wa Paula, tatizo kwao lilianza pale ambapo alikuwa mjamzito. Maana si mnajua mimba tena. Japo kuna baadhi ya photoshoots Paula alifanya, lakini ilikuwa pia ni muda wake wa kuachana kwanza na mambo ya kijamii. Na ukiwa na mimba obviously kuna namna mwili unaongezeka. Sasa from that kuna baadhi ya nguo huwezi ukavaa tena, yani nguo zinakukataa, na ndo kilichomtokea Paula. Sasa Paula kaja na hizi picha mpya, kavaa kama kitop nyekundu na mini skirt, iko very fashionable. Na picha hizi zinaonyesha kwamba bado Paula ni kijana, lakini bado ni mama. Na hata mama yake Kajala kama tunavyojua anajitaga bibi kijana. So Paula kwenye caption ya hizi picha mpya, yani photoshoot alizofanya, kaandika Gen Z mom. Kwa wale ambao wamefuatilia vile vita vya huko Kenya, kama mnakumbuka, yani kama Wakenya wanavyotumia hii trend, Gen Z inamaanisha kwamba vijana fulani hivi, na kwa wale wakubwa wanaitwaga mashangazi, yani vishangazi. So Paula alivyoandika Gen Z mom, anadhibitisha ni mama fulani hivi kijana wa kisasa, yani mchachuchachu kachangamka. Kwa hiyo msimuite tena mshangazi jamani. So babake Paula Majani kaandika hivi, nilijua umevaa Pampers. Paula kaja kacheka da, akamtag baba yake. Kwa hiyo inachekesha sana kwamba alidhani labda ile sketi nyeupe, maana kavaa sketi fulani hivi nyeupe very fashionable, lakini imekaa kama pillow fulani hivi, kwa hiyo mtu anaweza kadhania ni Pampers, kumbe ni fashion ya sketi hiyo ilivyo. So nenda kusoma baadhi ya comments za mashabiki kutokana na hizi picha za Gen Z mama alizopost Paula. Mmoja anasema hivi, huyu si juzi alisemaga hapaki makeup. Kwenye interview ya Marioo na Paula walivyokuwa pamoja, Paula alisema kwamba yeye hapendagi makeup. Kwa huyu shabiki amerifaa kwamba Paula si alisema hapendagi kupaka makeup, kwamba yani Paula alijisifia kwamba yeye yani ni natural beauty, hahitaji makeup. Lakini jamani, hii ni photoshoot, lazima uweke makeup kidogo upendeze. Mwingine, si tulikubaliana Gen Z ni wa Kenya, nyinyi wa TZ ni watoto wa 2000. Mmoja mwingine akisema Marioo tangia atoke na wewe anatoa hit tu. Ni kweli, maana tokea Marioo ameanza kutoka na Paula ni mwendo wa hit tu. Mwingine, Hakuna nyimbo haijui Paula. Yaani hata kama imetoka sasa hivi baadaye kashaikalili. Tunajua kwamba Paula ni bingwa hodari wa kujisnap akiwa anaimba nyimbo, especially sasa hivi kwa sababu Marioo ni babe wake, nakwambia anajisnap hatari akiwa anaimba nyimbo zake. Mwingine kapenda hiyo sketi, kamuuliza hiyo skirt umeinunua wapi? Mwingine, haka kabinti kana nyota jamani, yule mtu mfupi tokea ameachana naye nyota imekufa, hasikiki. Karma is real guys, chozi la mwanamke haliendagi bure. Yaani huyu shabiki amemwongelea hapa Rayvanny kwamba tokea Paula ameachana na Rayvanny amepotea huko, yaani kwamba chozi la Paula kweli limeongea, haliendagi bure. Mwingine, hizi nyimbo mnazivujisha, hiyo album siitoe basi, maana tushazijua ngoma zote. Aha, huyu ni kwa sababu Paula anapenda sana kuimba jamani, yaani kufanya hizo challenge za kuimba nyimbo za Marioo. Mwingine, Mama Amara nakupenda jamani, yaani Paula anapendwa sana. Mwingine kasema hivyo hivyo, nakupenda Paula. Ya, mwingine kaandika, Mungu akupe maisha mazuri na Marioo wako, na wapenda nyie watu. Yes, yani watu wanaonekana sana kuipenda hii couple ya Paula na Marioo, maana tokea mmekuwa pamoja, yani ni mahaba ndindindi. Mwingine, nyota zimeendana, sasa hivi ni mwendo wa hit tu, na ni kweli ukiangalia tokea Marioo amekuwa na Paula, Marioo yuko kweli very serious kwenye mziki wake, yani anatoa hit song, yani all of the songs ambazo anakuwa anazitoa Marioo ni nzuri. Mwingine, mbona Marioo kapendelewa hivi jamani? Na Mungu huyu mwanamke ni wa kumilikiwa na akina Wizkid huko. Yaani anasema kwamba hadhi ya Paula sio hata Marioo, yani ni kina Wizkid huko wa Niger huko. Lakini ndio hivyo sasa, Mungu ameshapanga Paula awe na Marioo, utasema nini? Okay, so that's all for today. Comments zipo nyingi sana, lakini ni hizo chache tu ambazo nimezisoma. So for more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.